Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sana ndugu zetu TVE, maana hapa tuko live tunaonekana Tanzania nzima kupitia GSTV, lakini pia waandishi wote ambao mmeacha muda wenu, majukumu yenu mengi sana, mkasema ndugu yetu anataka kuzungumza na sisi, anazungumza na Watanzania, mje kuniunga mkono. Kikweli mimi nawashukuru na mna maana kubwa sana katika mziki wangu. Asanteni sana.
Tatu. Naruhusu maswali matatu tu. Yes.
Ngoja kwanza, ngoja wewe utakuwa mwisho. Ngine twende baba.
Na naitwa Ray Breezy kutoka Top Class Online TV.
Ndio baba.
Kwanza hongera kwa kufanya tukio kubwa kama hilo ukiwa pia ni kijana mdogo ama msanii mdogo kuwahi kuthubutu kufanya tukio hilo kubwa, lakini pia umeingia kwenye historia pia ya wasanii wadogo waliowahi kufanya jambo hilo, kwa sababu wapo wasanii wakubwa waliowahi kufanya vizuri na wamepata mafanikio makubwa, lakini hawajawahi kufanya jambo kama ulilolifanya wewe. Hongera kwa hilo.
Nashukuru sana baba. Nashukuru sana.
Swali langu ni moja na swali lenyewe liko hivi. Kulikuwa kuna watu wengi sana ambao umewaalika siku hiyo.
Ndio baba.
Watu mashuhuri pia kama ulivyozungumzia walikuwepo siku hiyo. Na wewe pia ni moja kati ya watu ambao ulisaidiwa kutoka na management ambayo ilikusaidia, lakini mkaachana in peace, ukaamua kumove on, au sio? Na tumekusikia kwenye baadhi ya interviews na statement zako nyingi kwamba hauna tofauti na management yako ya zamani. Of course hatuwezi kuingilia huko, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha HARMONIZE bado in public inaweza ikawa mnaficha, lakini nyuma ya pazia kunaweza kukawa kuna misunderstanding ambazo zinaendelea, japokuwa hamtaki kuziweka sawa. Ulialikwa watu wengi, of course hatukuona mwaliko wowote kutoka kule kwa mtu yoyote kutoka kule ama mwakilishi yoyote kutoka kule. And the next day baada ya albamu yako kutoka, moja ya CEO ambao alikuwa anakumanage wewe alikuposti pia kupitia kwenye page yake ya Instagram na kukuwish na kukupa hongera. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao hawakuweza kuhudhuria, walikupa hongera pia, na ulionekana umerespond kutokana na hongera zao, lakini kwa CEO ambaye alikuwa anakumanage wewe haukuonyesha respond yoyote. Hauoni kama hiyo inaendelea kuonyesha kwamba you guys kuna chochote ambacho kina yani kuna chochote ambacho kiko behind pale?
Okay, nashukuru sana bro kwa swali zuri. Kwanza kabisa naweza kwa kusema kwamba inapokuja kwenye swala la mwaliko, kualika, kiukweli HARMONIZE hahusiki kabisa na kualika watu. Lakini as artist ningetamani kuona kila mtu yupo pale, kwa sababu naamini kwamba kila mtu ana mchango katika mziki wangu. Kila mtu amefanya mimi nikawa HARMONIZE, kuanzia waandishi wa habari, media zote, wasanii, wanasiasa na kila mtu. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa natamani kila mtu awepo pale. Sasa sijajua watu ambao walikuwa kuna watu wanaitwa watu ambao wana kitengo cha kualika watu wanaitwa RSVP, ndio wanaandika mtu fulani atakuwepo hivi na hivi kutokana na vigezo vyao ambavyo wenyewe wanavijua, lakini as mimi kama mimi nitamani kila mtu awepo.
RSVP.
Swala la kupost kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, albamu imekuwa success sana, lakini hata launch imekuwa success sana. Kila mtu ameposti wimbo wangu. Kiukweli mimi nichukue fursa hii kumshukuru mtu yoyote ambaye amepost album yangu, hata ukiwa na followers watatu, hata ukiwa na followers wanne, hata ukiwa umepost katika status yako ya WhatsApp, kiukweli mimi nashukuru sana, kwa sababu naamini ungeweza kuposti vitu vingine vya kukurudisha, na sio mnafiki, nisingeweza kuwashukuru watu wote. Na mimi naamini duniani watu wote ni sawa tu kwangu, na naamini watu wote wana mchango. Inawezekana hata wewe bro umeniposti lakini sijaona maskini ya Mungu au sijakushukuru, sijakukomentia. So ningependa tu kuchukua fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wamenipostia. Mimi ni kijana mdogo ndo kwanza na muziki, unaanza muziki wangu. Niwashukuru tu watu wote ambao wamenipostia. Yeah. Ndio baba.
Shika nini?
Ndio baba.
Tusikilizane, tusikilizane.
Kwenye hizo fashion CD kuna mfumo wote ambao umeweka kwa wale ambao wanakopi na kupost.
Pirates.
Okay, swali nzuri sana. Kiukweli bana, nizungumze kitu kimoja. Ukienda deep kwenye hili swala, swali lako ni zuri sana brother, kwa sababu ndo kuna maslahi yangu mimi, lakini pia hata maslahi ya taifa kwa ujumla.
Kiukweli bana, system yetu Tanzania haijakaa vizuri bado. Lakini hata sisi wenyewe wa Tanzania tuna moyo wa kusupport na tunataka kusupport, lakini kuna baadhi ya vitu hatuko tayari au aidha hatujazoeshwa hivyo, lakini naamini mdogo mdogo tuta change na kwenda kufika pale ambapo wenzetu wamefika. Album ni 8 GB. Nilikuwa natamani niweke mfumo ambao album ngoma ikishakaumu ukidownload huwezi kuifuta na kuweka ngoma nyingine. Yaani kwamba huwezi kuongeza chochote, yani kwamba eti niseme huwezi kuongeza chochote, yani kwamba hizo ngoma ambazo 18 zipo ni hizo za kitu chochote, lakini nikagundua kwamba yani is no need album iwe na ngoma 18 ambazo huwezi kuzifuta, lakini iwe na nafasi mtu ukitaka kuweka vitu vyako vya ofisini unaweza kuweka, kwa sababu haiwezekani mtu ununue album kama hivi. Kwa wenzetu inawezekana ukinunua album kama hivi umenunua zako, huwezi kuweka kitu chochote, ukitaka kusikiza Harmonize unamsikiliza, lakini kwa Tanzania kutokana na uchumi wetu na yale mazingira ambayo tumezoeshwa kidogo inakuwa ni ngumu. Mtu ukinunua album yako kama hivi, huwe unaweka vitu vyako vya ofisini, unaweka ngoma za watu wengine na vitu kama hivyo. So ngoma ambazo zitakuwepo kwenye album huwezi kuzifuta, lakini kutakuwa na nafasi ya kuweka ngoma zingine ambazo kwenye hiyo flash ambazo utazipenda wewe mwenyewe. Haijalishi ngoma za msanii gani, haijalishi vitu gani, vitu vingine. Ina maana itakuwa na nafasi kubwa. Album itakuwa ni 8 GB. Kwa ukinunua, unanunua ile 25,000, unanunua album ya Harmonize, lakini pia unanunua na nafasi flash ambayo itakuruhusu kuweka vitu vyako vingine vya kazini na vitu vingine vyote ambavyo unavipenda na ngoma za wasanii wengine zote. Lakini katika mfumo wa CD kutakuwa na ile system kwamba hauwezi kufuta ngoma ambazo ziko humu kwa sababu tumededicate kwa ajili ya Afro East. Yeah.
Kukopi mpaka kufuta inawezekana.
Kwa kukopi kwa Tanzania huwezi kuzuia kwa sababu kwenye flash huwezi kukopi, kwenye CD huwezi kukopi, lakini watu wanachukua YouTube mzigo mzee wanapakua. Wanapakua mzigo YouTube wanaweka. So niombe tu serikali yangu, naamini serikali imekuwa ikijitoa sana katika swala la sanaa, imetolea macho sana. Naamini kabisa punde si punde tutapata mganguzi wa kutengeneza system vizuri ikieleweka, kila mtu akawa anapata haki yake. Mimi naamini kabisa hata ndugu zetu wa Marekani au nchi nyingine ambazo zimeendelea kisanaa hawakuamka tu asubuhi wakapata ufumbuzi suluhisho. Kwa naamini as long as kwamba tuna viongozi ambao wanajituma na wana passion. Mshukuru sana baba yetu Mwakyembe, ni mtu ambaye anafuatilia sana na ana passion ya kufanya hicho kitu, lakini pia viongozi wetu wa BASATA pia nao wanahusika katika entertainment wamekuwa na passion sana ya kufuatilia hivyo vitu. So naamini punde si punde mfumbuzi atapatikana na vitu vingine vitaendelea. Yeah.
Okay, asante. Mimi naitwa Hasbili natokea HBTV. Maisha ya media na mziki, watu wengi tunaamini kwamba huwa ni maisha fake. Walio wengi ambao wako nje ya media, lakini pia nje ya mziki. Sasa kulingana na kile ambacho Harmonize tunaona unakifanya, inaonekana kwamba kuna kiasi kikubwa cha fedha ambacho huenda umefanikiwa kumiliki ama huenda kuna endorsement kubwa ambazo zimetokea wewe kuwa nazo. Sasa ningetamani kufahamu jambo moja tu, ipi ni sosi kubwa ya pesa ambayo inakuwezesha wewe kufanya yote haya, ili kwa wale wasanii wengine ambao ni wadogo ama wale ambao ni wakubwa wenye uwezo kuliko hata wewe kwenye uimbaji, wanaweza na wao wakazitumia hizo njia kwa ajili ya kuyatafuta mafanikio ambayo wewe unaelekea.
Asante sana. Cha kwanza niseme kwamba pesa sio chochote bila nidhamu. Pesa sio chochote bila kujituma. Pesa sio chochote bila kuamua. Vitu vitatu. Pesa sio chochote bila nidhamu. Pesa sio chochote bila kujituma. Pesa sio chochote bila kuamua. Kuamua ni kwamba unaweza ukawa nayo pesa ndani alafu hujaamua kufanya jambo, pesa haiwezi kukusaidia. Unaweza ukawa na pesa ya kuweza kuwalipa leo watu kama kina Abel au let's say ETV waweze kufungia stage na sound, lakini nidhamu yako tu ikakukosesha hivyo, wakasema bwana sisi hatutaki. Utakaa na pesa zako, hautafanya chochote. Lakini pia unaweza ukawa na pesa ukawa huna jitihada. Jitihada ni nini? Ni kusema kwamba nakifanya hichi, ukaanza kukiendea speed, kukiendea mbio, zile ni jitihada. Kwa hiyo tusiweke sana mbele pesa. Mimi naamini kabisa event wakati naanza tunatangaza ya album launch, baadhi ya watu walikuwa wanachukulia kama ni kawaida, itakuwa ni zile event ambazo tunaziona kila siku. Lakini zile jitihada, the way tunavyo push, the way tunavyo approach watu, unaona bana mtu fulani leo confirm bana atakuwepo, mtu fulani atakuwepo, hii imefanya event.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.